Ametoka kufanya usafi, japokuwa tuliambiwa kwamba hayupo, lakini ukweli ni kwamba yupo hapa. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Salama.
Unajisikiaje baada ya Drama TV kuja kukusurprise surprise kama hii?
Nimefurahi sana.
Okay. Labda unaitwa mama nani?
Mama Mamsi, Mama Judy, Mama Fina.
Mama Fina mwenyewe. Ndo yupi sasa? Ni mtoto ana umri gani huyo Fina wa mwisho?
Bado ana miezi 3.
Kumbe bado bebe. We ni mke wa msanii, unajisikiaje? Unajisikiaje kuwa mmoja kati ya wanawake wenye bahati sana ya kuolewa na wasanii?
Iko ni kuolewa na wasanii ni bahati
Ni bahati, ni bahati kwa sababu unajua we unaonaje?
Mimi mwenyewe bahati hapa.
We mwenyewe bahati. Kwa hiyo kumbe sijakosea, mwanamke akiwa na bahati au akiitwa bahati, lazima kuna kachembe ka bahati kanamfuatilia. Kama unavyoona ana bahati. Kwa hiyo hauhisi kama kuna bahati ambayo umeipata?
Bahati ipo tena kubwa tu.
Okay. Labda unaweza ukatupa siri ni namna gani unaishi na mume wako au mume wako ni mtu wa namna gani?
Siwezi nikatoa bana, siwezi nikaweka public, ni siri yetu mimi na mume wangu.
Lakini unamuonaje sasa Rich Quellow? Maana mmeishi naye muda mrefu.
Yuko poa tu, ni smart.
Okay. Ni handsome pia. Mbona msifie?
Handsome boy. Ni mzuri, kwani wewe muoni?
Msifie.
Ni mzuri, ni mzuri sana tu.
Okay. Okay.
Ni mzuri.
Una mtoto, una watoto watatu kwa sasa hivi. Labda wameachanaje na pia unategemea kuwa na watoto wangapi?
Mimi nategemea kuwa na watoto wa Rich Quellow wawe watoto 10.
Watoto 10.
Zaidi ya 10, hata 15, 20.
Okay. Kwa hiyo yani hapa utakuwepo au utabanduka?
Yaani sibanduki, atayekuja anakuja na anaondoka.
Okay. Tulisikia Rich Quellow ni mwanaume ambaye alikuwa amemuoa pia star mwenzake ambaye alikuwa ni Huba, kama najua unajua. Lakini pia bi mdogo wako huyo hakuiweza ndoa, ila wewe tunakuona mpaka sasa hivi upo. Unahisi ni kwa nini wanawake wengi ndoa inawashinda?
Mimi siwezi nikafahamu, sio wavumilivu tu.
Sio wavumilivu. Labda unaweza ukamshauri nini Huba ikitokea hata ameolewa pia? Yaani ameolewa pia kwa sasa hivi, ameolewa tena.
Yeah, akiolewa avumilie tu, mwanamke ana sifa zake akiwa ndani ya ujumba.
Okay.
Aolewe atulie tu na mume wake.
Ikitokea pia labda Rich au mume wako tena amemrudisha bi mdogo wako, wewe kwako yani itakujiaje?
Yeye karibu tu.
Okay.
Amekuja mara ya kwanza akarudi, akiweza tena aje apambane.
Aje apambane. Unamsikia ni mwanamke fulani hivi ana akili sana, yani hata ukisikiliza majibu yake ni ya kibabe sana, hana shida kabisa. Huba wewe ni nani jamani? Unasikia sauti hii ya kipole sana kutoka kwa mke wa bi mkubwa wako. Hebu sikiliza hii sauti. Basi wape neno moja wanawake ambao hawajaweza kuvumilia ndoa, lakini pia kwa sasa hivi wanatamani kuolewa tena. Wape neno la mwisho.
Neno la mwisho ni kwamba wenyewe waolewe tu, kwa sababu ndani ya ujumba kuna faida.
Okay.
Watoto hao na watoto watatu sasa hivi. Na wenyewe waolewe waendeleze mzao.
Yeah. Okay.
Na watulie kwenye ujumba wao.
Okay. Labda mume wako sasa hivi asikiki. Maybe labda inaweza ikawa ni kwa sababu gani? Labda wewe unaweza ukawa unachangia kwa namna moja au nyingine ya kumkataza mume wako asiendelee kufanya shughuli za muziki.
Hapana.
Okay.
Support tu. Hajawa na support. Management bado amefeli.
Kwa hiyo unawaambia nini wale watu ambao wanakutazama, lakini pia kuna baadhi ya watu huwa wanapenda sana kazi zake. Kama ikitokea kuna support, hebu waambie masapoti ambao wanakutazama sasa hivi.
Ambao wanataka Rich Quellow awe juu kabisa, wamsupport tu. Yeye yupo, hajakataza kwa mwanamuziki, ndo fani yake na ndo kipaji chake.
Okay.
Ambaye atajitokea kumsupport, karibu.
Okay. Nadhani umemsikia, ni mwanamke mmoja mwenye akili sana, lakini pia ni mwanamke ambaye ana uelewa mkubwa sana wa swala lazima la ndoa. Ukitaka ushauri na saa au ukitaka wewe waambie wakitaka nini?
Ambaye anataka ushauri wa ndoa aje kwa mke wa Rich Quellow. Na mshauri anakaa kabisa na dumu na mume wake.
Ehe. Anadumu na mume wake. Mimi ni nani nisimalize, yeye amemaliza kama hivyo kibabe. Ni mke wa Rich Quellow na mimi ni G Glory Gina na hapa ni Drama TV Online. Nyuma ya kamera niko na Mr. HD, yani Mr. TD, lakini pia na Nigaman. Tukiendelea kukiwasha ile kinoma noma, tunakuletea hivi vitu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Bye bye.